Shikamoo.
Ah, come on, usinisalimie bwana.
Eh.
Sasa nimekupenda, yani nimekuona pale unavutia, umekaa vizuri, msafi.
Kuoga tu na kunywa maji mengi na hiyo, si unajua watoto, mi bado mtoto.
Basi usijali, mimi sitaki hata maneno mengi. Yaani ukinikubali, nimekuona pale nimekuelewa. Ukinikubali nakupeleka China na kufanyia mambo kibao. Mi sina mume, sina watoto.
Yaani kwamba nikiwa na wewe unanipeleka China.
Yeah.
Watu nisema kwamba mbona unatembea na mama yako? Hiyo unajua unamzaa hata bibi yangu.
Hamna bwana.
Sure. Ila una sura mzuri kabisa.
Muonekano.
Agnes Lubela Lugingo.
Sisi ni afisa usalama kutokea kitengo namba 250.
Oya, we. Oya, sikieni wanangu, sikieni. Mke wangu sio mtu wowote. Yaani mke wangu hata yani hawezi kuwaleta usalama hapa. Mke wangu kanyooka. Mimi huyu ni mumewe. Popote ambapo yupo huyu mimi nipo. Kila kitu anachofanyia mimi nipo. Oya nyie sikia, msije mkaniona kwamba labda nimeokota dodo mkaja kuleta nyie vijana wa Sinza. Hamna usalama wote. Ni usalama wakati hamjanyosha mashati, usalama gani mna usalama? Mamangu mimi niko na wewe. Mimi na wewe kitambo, angalia. Ni mchumu.
Sawa, tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu sana. Sasa huyu anajihusisha na madawa ya kulevya, hivyo basi yoyote ambaye atakuwa naye karibu tunaondoka naye.
Kumbe una madawa ya kulevya.
Nyamaza,
Sikia mwanangu, sikia mimi siwezi kujielezea huku madam, siwaambia mimi nimekunywa maji ya 500, mimi na wewe wapi na wapi?
utajielezea huko.
Sikia mimi nakaa Makongo bro, nimemkuta hapo, mchukueni wallahi. Sikia mama.
Madam, usiondoke
Madam mtu mzima, waambie mtu mzima. Mtu mzima waambie. Hey, jamani serikali, sikia bro.
wewe, usitanie serikali,
Mimi serikali naijua na naiheshimu kila kitu. Madam mimi nilikuwa nakunywa maji ya jelo, mimi nafanya kazi mekati furniture pale Ubungo Msewe. Yule jamaa kaniajiri anauza furniture zote, ukitaka furniture za ndani, dressing table sijui. Wallahi mimi sihusiki. Madam makeup waambie basi kwamba mimi tu tena pale wenyewe nimeajiriwa nasomesha wallahi tena.
utaelezea huko.
Mwambie
Aujourd'hui aussi, c'est
oh, salama. Kikubwa 20 nazo na funguo za geto na nauli. Nye mtamkamata na
Run.
Baby, yeah. Girl, show me a move. Show me a move. Girl, show me a move. Girl.
Babe, najua uniamini siku zote, lakini leo nataka kukuthibitishia upendo wangu wa dhati na jinsi gani ninavyokuthamini.
Mama Komi, we mtu mkubwa, afu mi jamii itanionaje? Sawa, mi chakabovu sina chochote, lakini we jigoo mama yangu, ushapitia mambo kibao, mi mdogo nitazama bana. Kitu nizibe vizuri, toa last. Mi siku nani, mi nakupenda la sometime tu. Nini miguu ya kuku?
Hai.
Oh my God! Yangu mimi.
Oh, I couldn't. And I'm down on my knees again,
Gari yangu. Oya, mamangu kweli kabisa hii gari yangu mimi.
asking for nothing.
Umenionga kabisa for now.
Thank you for the, thank you for the, thank you for the, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you for the happiest year of my life.
Oya Mungu ya mamangu, sijui nikwambie nini, yani hata mamangu ananitaja kuliko gari, ila kanipatia na umuhimu kuliko ile una umuhimu zaidi.
Thank you for the happiest year of my life.
Sasa baby unalia kwa sababu ya gari jamani. Mbona ni kitu kidogo sana? Eh?
Gari kitu kidogo
Oh my God!
What this?
Hii ni hati ya nyumba ambayo iko Mbezi Beach. Sawa? Ni ya kwako kuanzia sasa hivi na hiyo nyumba utachagua wewe, unaishi au unapanga.
Oya, kitu ko yale mambo yote sijui baba mwenye nyumba kule Makongo, sisi mwenye yameisha, hamna kupanga tena. Na hapi sasa hivi anaishi Mbezi Beach. Mamangu nakupenda sana wallahi, tena sitokuja kudeti na mtoto 2000 wallahi. Mimi na wewe na mimi mpaka kesho kiama. Yaani sitokuja kudeti na watoto 2000 kama mimi na wewe. Ah, mimi.
Sasa wewe mbona umeondoka hujachukua dawa? Ulitakiwa uchukue dawa. Hali uliyokuwa nayo, haki ya Mungu, uwezi bila dawa utoboi.
Hali uliyokuwa nayo bila dawa utoboi.
Unaharibu.
Una mahusiano naye?
Eh.
Mama yangu, umefanya chochote?
Yaani huyu ndo mke wangu.
Hongera, usije ukafanya chochote kwa sababu hali aliyokuwa nayo huyu, akishiriki na kitu chochote, mtu kaenda kakauka kau kau. Hali aliyokuwa nayo ni mbaya, ugonjwa umekutafuna kweli kweli.
Kwa mwanangu ulishindwa kabisa kunitafuta private, ukaja tu ukaniambia mdogo wangu umeathirika, unakuja kwenye mafanikio kuna vidudu mtu vinakuja, si ndio?
Mazoezi.
Mazoezi.
Mazoezi jioni.
Mama yangu muongo ananidai, si nakwambia baba mwenye nyumba Makongo.
Mimi daktari by profession.
Umenidanganya mimi, si ndio? Kwa uko hapa kwa ajili ya kuniumiza na mimi.
Kuumiza
Wewe mwanangu aje ya nyumba mwana mama tu.
Achana na mimi kwanza leo.
Wewe mwanangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa mwanangu huyo ni mwanangu mama umenifukuzia hapa.
Wewe hapo chukuchuku, mboga za majani, vitu vya kuchemsha chemsha, mazoezi. Zingatia sana mazoezi, vitu vya jogging.
Wewe mwanangu kitumbo. Wewe mzee, shu yako imekaa kishamba ila walai bilai. Takupata mzee wangu ukiona itu wai.
Kwani kuna shida?
Watoto wawili si nikuita Amina, Ana na nani si?
Hata Amina nafaa. Okay, baby, nakuja nenda chooni mara moja.
Choni?
Yeah.
Okay. Nakusubiri.
Okay, baby, love you.
I love you too.
Every day I need
What's going on here?
You like what you see? You like.
Bro. No, usinywe.
Wewe nini? Una shida gani?
Poa vipi mzee mwanangu, mbona kuja kuniharibia mahusiano yangu blaza?
Bro, nakuomba hiyo
Poa hii. Poa vipi mzee wangu?
Wewe vipi mzee wangu?
Yaani kuna sister huku na kichwa hapa usinywe, yaani usinywe nakuomba usinywe juice.
Wewe naye nini? Wewe umeitwa.
Poa blaza, umetumwa.
Hebu mwache aende.
Umetumwa si ndio?
Sikia, bro, nakuomba.
Umetumwa.
Nakuomba.
Umetumwa.
Bro, nisikilize walai tena kuna kitu kaweka.
Mwache Mimi nimeweka nini? Wewe kaka, wewe punguza mdomo.
Huyu hapo kuna kitu huyu kipindi umetoka mimi niko pale nafutafuta. Kama hajaweka kunywa. Mwambie anywe.
Mimi ninywe nini?
Mke wangu lazima anywe. Mke wangu kunywa. Kunywa.
Ninywe nini hii?
Kunywa.
Haizi kitu kunywa.
Mimi ninywe hii?
Kunywa mke wangu.
Juisi ni yako mume wangu. Sasa kwa nini mimi ninywe? Mimi uniamini? Kwa hiyo uniamini mimi?
Nakuamini ila kunywa mpenzi wangu kunywa.
Ah, mimi sitaki kunywa juisi ya mtu.
Kuna kitu bro kaweka huyu kipindi kwa kafanya hivi.
Mimi wewe naye nenda na maisha yako, kwani lazima?
How are you? Kunywa. Mwambie anywe kama kweli anakupenda, mwambie anywe. Kama unanipenda mke wangu kunywa please.
Ah, mimi si niache wewe naye mpita njia.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Subiri, nasema ukweli, nasema ukweli baby.
Akitaka kukuua kwa macho yangu mawili niko
Subiri, nasema ukweli lakini baby sisemi kwa ubaya. Nasema tu ukweli. Ukweli ni kwamba mimi baby nilikuwa nataka nilikuwa najiongeza, tulia, nilikuwa najiongeza.
kukuua.
Ukweli kwamba baby mimi nilikuwa naona wewe kama unanifelisha kwenye mafanikio yangu. Mimi nilipokuwa naagiza mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa njia ya ndege, Wewe uliniambia nisitumie kampuni ya Shani, lakini mimi nilikuwa nataka kutumia kampuni ya Shani. Nilikwambia babe, wanasafirisha kwa haraka, wanalipia kwa supplier, wananisaidia kupata mzigo wangu ukiwa salama, umetimia. Sasa huu ukawa hutaki.
Futi 6 utazama.
Mimi nikaona kama vile unani hivyo unanichelewesha.
Kwa ulitaka
Nilikuwa nataka usalama zaidi. Wewe
mzee.